Nchi za nje ambapo matawi ya UWATA yapo ikiwepo Marekani, Mheshimiwa Rais, ambapo tumenunua jengo kabisa ambalo ni mali yetu Marekani kabisa. Ninajua masuala ya hospitali unayajua na taarifa yetu ilikufikia, lakini sisi mwasisi wa UWATA marehemu mzee wetu Yesaya Mwakiswalele alifunuliwa na Mungu kwamba tusihubiri Injili tu, bali pia tuwe na miradi kama ya hospitali na shule, na kwa sababu hiyo UWATA imesisitiza sana kuwa na hospitali na shule. Sasa hivi tuna shule mbili ambazo ni za msingi kuanzia awali mpaka msingi na shule mbili ambazo ni form 1 mpaka form 6 na zinafanya vizuri, zimewahi kutoa hata mwanafunzi miongoni mwa 10 bora. Hospitali yetu hii ina huduma zote na inalaza watu 134 kwa siku moja, na imekuwa ya kimataifa sasa kwa sababu humu ndani tayari wapo wagonjwa wa Malawi na Zambia wanaotibiwa katika hospitali yako hii iliyopo hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi nisikuchoshe sana, ninajua mambo yetu unayajua zaidi ya tunavyoyajua sisi, lakini hapa sasa kwa niaba ya walezi wetu na wana UWATA wenzangu, ninakuomba tu, maana hii taarifa nitakuachia, ninaomba tu ukaribie kwa muda mfupi ulionao utufungulie na kuzindulia hospitali hii. Hospitali hii ilianza kama kituo cha afya na kituo cha afya kikawa maarufu sana hapa Mbeya, watu wa afya wote wanajua, walikuwa wanakikimbilia. Na hospitali hii tunatibu pia kwa kutumia NHIF, wagonjwa wote wanakuja hapa. Na baada ya hapo tunashukuru serikali yetu tukufu kupitia Wizara ya Afya wameipa hadhi ya kwamba ni hospitali ya wilaya kulingana na jinsi ilivyo. Kwa hiyo watu wa Mwakibete ambao ni kata, tunajua ni miongoni mwa kata chache sana Tanzania ambazo ndani yake kuna hospitali yenye levo ya wilaya, sio kituo cha afya, hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Rais, nisikupotezee muda, hawa wananchi waliopo ni wana UWATA. Hospitali hii wameijenga kwa kuchanga na wametoka mikoa yote Tanzania. Tuna matawi 648, tuliwaomba waje wawakilishi wawili wawili na wamefika hapa kutoa mikoa yote Tanzania, na wengine pia ni wananchi wa eneo hili la kata ya Mwakibete na vitongoji vyake. Ninaamini hata wananchi wengine wa Mbeya wapo, na kama unavyoona Chama cha Mapinduzi wapo pale katikati na wao kushuhudia tukio hili. Baada ya kusema haya, ninaomba tu Mheshimiwa Rais nikukaribishe kwa heshima na taadhima na kwa unyenyekevu mkubwa. Kama nilivyokuambia, mimi ni mtumishi wako serikalini katika ofisi yako wewe mwenyewe. Karibu tufungulie hospitali yetu. Karibu sana baba yetu. Tuweke yaani, hiki ni kibao ambacho tumekitengeneza hata zinyeshe mvua ni bati hilo, na picha yako tumeweka ili isije tu ikasema Mheshimiwa Rais alizindua. Hata wa vijana wetu, wajukuu wetu bado watakuja kuiona picha yako hivi hivi na watajua ulikuwa wewe.
Yeah, Nimpa nani? Sivadaba. Sasa sasa ndio sasa kana.
Jambo manesi. Marahaba madaktari. Tunawashukuru sana kwa kutoa huduma kwa wagonjwa. Mungu atawasimamia.
Amina.
Haya, asanteni sana. Haya, tunawashukuru sana.
Ndio mheshimiwa, hizo ni alama zimewekwa kama tulivyoagizwa na Wizara ya Afya,
Kwanza zinafurahisha hata watoto wanafurahi.
ndio inawasaidia
Unaitwa nani wewe? Unaitwa nani?
kwa sababu matibabu sio lazima iwe dawa, hata akiangalia picha ya aweze kusoma anaweza kapona.
Patrick. Unaumwa nini Patrick? Mguu, tumbo. Haya, utapona Patrick, eh? Mungu atakusimamia. Haya, asante. Na haka kanaitwa kanani?
Nerita.
Nereta. Kanasumbuliwa na nini?
Amefanyiwa operation.
Masikini. Mungu atamsaidia.
Asante.
Anaendeleaje lakini?
Anaendelea vizuri, maana ilikuwa ndo jana.
Ndio. Mungu atawasimamia.
Asante baba.
Poleni sana.
Asante.
Haya jamani, pole sana na hapa amefanyiwa operation.
Asante.
Jamani, poleni. Haya.
Kwa hapa inakuwa ni
Hebu saidia hata 100,000 hapa. Angalau wanywe hata juisi hawa watoto. Asante sana. Asante sana leo. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Basi muwanunulie watoto hata juisi.
Asante sana.
Na ninyi madaktari na manesi, hii hapa na ninyi mtanunua juisi.
Asante sana. Tunashukuru sana.
Asanteni kwa kuwahudumia wagonjwa.
Tunashukuru sana.
Jamani, Mungu awabariki sana. Haya, asante sana. Hii hospitali safi sana. Basi tumeshaiona. Asante sana.
Karibu sana.
Jambo lakini sana. Waziri. Basi mara nazungumza.
Mbeya oye! UWATA oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimesimama hapa kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambaye kwa sababu ambazo nazifahamu hakuweza kuwa katika sehemu hii na ameniomba nimwakilishe. Mheshimiwa Rais, nitatoa maelezo mafupi, lakini kabla ya kutoa, naomba Wanambeya, Wanauwata watambue uwepo wa mawaziri wengine ambao wameambatana pamoja nawe. Na kabla sijaanza kuwatambulisha mawaziri, naomba nitambue uwepo wa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu. Pia tunaye Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa William Lukuvi, tafadhali wapungie wananchi. Tunaye Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Selemani Jafo, tafadhali. Tunaye Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hasunga, naomba wapungie wananchi. Tunaye Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Kakunda, naomba wapungie wananchi. Tunaye Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Kwandikwa, tafadhali. Lakini pia tunaye Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Mheshimiwa Rais, baada ya utambulisho wa mawaziri ambao wameambatana na wewe, naomba nitoe taarifa fupi kuhusiana na ushiriki wa serikali katika vituo vya afya vya sekta binafsi. Mheshimiwa Rais, kama unavyofahamu, tunayo sheria ya ushirikiano na sekta binafsi PPPP ya mwaka 2014, na kupitia sheria hiyo Wizara ya Afya imekuwa ikishirikiana na sekta binafsi, mashirika ya dini katika kutoa huduma za afya nchini. Na wanachokifanya sekta binafsi ni kuhakikisha kwamba wanachangia mpango wa huduma za afya wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto. Mheshimiwa Rais, vipo vituo 912 vya huduma za afya ambazo zinatolewa na mashirika ya dini, na serikali yako Mheshimiwa Rais inachangia shilingi bilioni 3.5 kila mwezi kwa ajili ya mishahara. Kwa hiyo katika mwaka huu wa fedha kuanzia Julai hadi Machi 2019 serikali imekwisha toa kiasi cha shilingi bilioni 31 na milioni 829 kwa ajili ya mishahara. Lakini pia Mheshimiwa Rais, ulivyojitembelea umeona hata mashuka yameandikwa MSD. Pia serikali yako inachangia vifaa vya afya na vifaa tiba, na kuanzia Julai mpaka Machi 2019 serikali imekwisha toa kiasi cha shilingi bilioni 3 na milioni 11 kwa ajili ya madawa pamoja na vifaa vingine. Lakini pia serikali imekwisha toa kiasi cha shilingi milioni 276 kwa ajili ya huduma nyingine za hospitali. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo hayo, naomba sasa nikukaribishe ili uweze kuongea na wananchi ambao wamejitokeza hapa. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Mwakibete oye! Mwakibete safi! Uwata safi! Mgonile, Mgonile, nimepatia au nipige ile nyingine? Mwagona, Mwagona, au ile nyingine Mapembero, Mapembero. Nimeona kuna Wafipa hapa, Posuta, Mwakata, Mwalalauli, lazima na Wahehe wapo, Kamwene, Mnogage, Makasi, Wagogo nao wapo, Mbukweni, Mwasinduka, Wachaga nao inawezekana wapo, Shimboni Mai, Shimboni Shavo, Wajaruo je wapo? Yaore, Angima, hapo tumepotea. Wasukuma, Mwangaruka baba wana wamayo, Mlemola. Kwa hiyo makabila yote wapo. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Waziri wa Elimu unayemwakilisha Waziri wa Afya, Waheshimiwa mawaziri wengine mliopo, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mkurugenzi anayehusika na hospitali hii ya Uwata, madaktari waliopo, natambua kuwepo kwa Dr. Ngwale, Dr. Mchembe, kamati ya ulinzi na usalama, waheshimiwa viongozi sana, wananchi wa hapa Mwakibete na wananchi wengine waliotoka mahali mbalimbali Tanzania kwa ajili ya shughuli hii. Mimi nipende kusema kwa dhati, ndugu zangu, nimefurahi sana kufika hapa. Sikutegemea kukuta kitu kikubwa namna hii. Nasema kwa dhati kabisa, sikutegemea kama nitaona kitu kikubwa namna hii. Hongereni sana, hongereni sana. Hili jina la Mwakibete Linanikumbusha rafiki yangu mmoja ameshatangulia mbele ya haki, alikuwa anaitwa Hezron Kapaga Mwakibete. Alikuwa ni mwalimu pale chuo kikuu Chemistry Department, na nilisoma naye kuanzia sekondari mpaka chuo kikuu, na alikuwa ananieleza habari za Mwakibete na jinsi babu yake ndiye alikuwa anaitwa Mwakibete na hapa pakaitwa Mwakibete. Kwa hiyo leo nimekanyaga Mwakibete, ninamkumbuka Dr. Hezron Mwakibete. Lakini niseme kwa dhati, nilivyoingia kwenye hospitali humu nimeona hali ya usafi, nimeona huduma. Kama siku zote zitakuwa hivi, ni hivyo hivyo kila siku, sio kwamba majambo yametengenezwa tengenezwa leo. Basi hongera sana, hongera sana baba. Mungu awatunze sana na wabariki sana kwa huduma kubwa mnayoitoa. Napenda kuhakikishia kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri, serikali ninayoiongoza ambayo ni serikali yenu mliiweka madarakani itaendelea kushirikiana na watoa huduma wengine yakiwepo makanisa, misikiti na watu binafsi ambao wanaendelea kutoa huduma nzuri kwa Watanzania, ziwe huduma za elimu, ziwe huduma za afya, kwa sababu haya mambo yote hayawezi yakafanywa na serikali peke yake. Kwa hiyo nawapongeza sana UWATA kwa kubuni mradi huu na kuweza kujenga hospitali hii kubwa sana. Hongereni sana. Niwaombe watoa huduma hizi kama hospitali na UWATA muendelee kutoa huduma bora kwa wananchi. Pili, msiwabague watu kulingana na madhehebu yao, dini zao, kabila zao. Ninyi mradi mgonjwa, hiyo ndiyo qualification iwe ya kuja hapa kutibiwa. Lakini la tatu, mliangalie pia swala la gharama. Sisi Tanzania si wote wenye uwezo wa kulipa gharama kubwa. Mliangalie hili swala la gharama, na ninalisema hili kwa dhati kabisa kwa sababu baadhi ya gharama zinazotolewa hapa zimechangiwa na serikali. Mheshimiwa Waziri, Kaimu Waziri wa Afya ameeleza kwamba bilioni kadhaa zimetolewa kwa ajili ya kulipa mishahara. Hata mashuka niliyoyakuta mle, inawezekana vifaa vingine vya hospitali vimetolewa na serikali. Kwa hiyo UWATA inakuwa msimamizi, lakini kwa kushirikiana na serikali. Sasa kwa vile pia upo mchango wa serikali, gharama isije ikawa kubwa sana ikawaumiza wananchi hawa ambao ni watoto wa serikali. Hospitali hizi zikahesabike kama hospitali za kutoa huduma kwa watu, zikahesabike kwamba ni mahali ambapo watu wanapakimbilia na kwenda kutibiwa na kupata uponyaji. Ninyi mnasimama badala ya Mungu, ninyi mnasimama badala ya Yesu alivyokuwa akiwaponya na wanapona, wanarudi nyumbani salama, hakuwadai hata senti 5. Sasa kwa sababu mnafanya hiyo huduma ya uponyaji, mliangalie sana swala la gharama. Na inapotokea mgonjwa akaja ni maskini, hana uwezo wa kuchangia chochote, msimfukuze. Inawezekana ametumwa na malaika wa kuwatesti ninyi ni namna gani mnaweza mkatoa huduma kwa wagonjwa. Mumhudumie aweze akapone na kulijenga taifa. Lakini nimefurahi sana, ninawapongeza sana Na kwa sababu nimefurahi sana, hapa si ni hospitali na wanahudumiwa Watanzania, tena Watanzania wa nchi yote na nchi za jirani, na wakishatoka hapa wagonjwa wanatakiwa atoke yuko sawa sawa, na hata anapokuja hapa asipite pabaya pabaya akafia njiani. Mwakibete oye! Mwakibete oye! Waziri, hii barabara inaweza ikawa kilomita ngapi? Mita 700. Sasa nataka niwaahidi ndugu zangu, tutaitengeneza hii barabara kwa kiwango cha lami. Mwakibete oye! Mwakibete oye! Ninyi ni wanafunzi wa shule ya Mwakibete, si ndio? Kuna shule ya msingi au ya sekondari? Hebu aje kiranja mmoja hapa wa shule ya sekondari Mwakibete. Kiranja wenu njoo, njoo, mruhusu huyo mwanafunzi aje. Na wewe njoo basi, mje wote. Haya, mje wote, sogea hapa kabisa. Njoo, njoo wanangu. Haya, simameni hapa. Wewe uko la ngapi na uko la ngapi?
Mimi niko form 3.
Na wewe form 2.
Form 2.
Haya, elezeni basi shule ya Mwakibete sekondari mna shida gani kubwa kabisa?
Shule ya sekondari ya Mwakibete inahitaji madawati na madirisha na vitabu.
Haya. Ehe.
Shule ya sekondari Mwakibete inahitaji kuongezeka kwa walimu wa sayansi, pia inahitaji kuongezeka kwa vitabu.
Haya. Mwakibete oye! Waziri wa elimu Profesa, umeshasikia maombi yao. Wanahitaji walimu wa sayansi, wanahitaji vitabu. Kwa hiyo ukirudi Dar es Salaam ukalishughulikie hili la Mwakibete. Lakini swala la madawati, dawati moja lina gharimu shilingi ngapi? 25,000, 30,000, 25,000. Kwa hiyo nikitoa madawati 10 ni 250,000, si ndio? Nikiwa na 100 milioni 2, yakiwa madawati 200 milioni 5. Haya basi, na mimi ngoja nichangie milioni 5. Tena naitoa hapa hapa. Mwalimu yuko hapa? Haya mwalimu, njoo hapa kusudi nikukabidhi. Ole wako ile hii hela. Haya, aogonile twa masiku twa shughuli twa kukaja twa skuli. Haya, ninamkabidhi milioni 5, atanunua madawati na atengenezee yale madirisha. Mungu awabariki sana. Haya, asante. Mwalimu, itunze hii hela, uipeleke benki leo, wasije wakaiiba, lakini ikatumike. Siku moja nikija hapa nitakwenda kuangalia hiyo milioni 5 yangu ilitumika wapi. Asante sana. Mwakibete oye! Ndugu zangu, ninawashukuru sana. Lakini labda nani mwingine anataka kuchangia hapa? Naibu Spika na naibu waziri, moja mchangie hapa. Ngoja niwatoe hawa hela kidogo. Njoo. Chochote, hata kwa wanafunzi, hata chochote tu.
Mwakibete oye! Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya yote, tunakushukuru sana kwa kutembelea.
Mheshimiwa amechangia milioni 1 kwa ajili ya sekondari, watajua wenyewe watakachofanya. Haya, naibu spika.
Mwakibete safi! Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa mchango uliotoa kwa ajili ya hii shule ya sekondari, na mimi nitachangia shilingi milioni 2 kwa ajili ya madirisha.
Haya, naibu spika naye amechangia milioni 2, zimefika milioni 3. Ndugu zangu, hili swala la kuanzishwa shule ya msingi hili sio langu. Hapa kuna diwani, kuna mwenyekiti wa kanseli, kuna mkurugenzi, kuna mkuu wa wilaya, kuna mkuu wa mkoa, kuna maofisa ardhi, kuna mtendaji wa kata, kuna mwenyekiti wa kata, wa kijiji na kadhalika. Haya miyapange ninyi. Kama mnataka kubadilisha matumizi, badilisheni, na waziri wa ardhi yupo. Kwa hiyo mimi niwaombe ili niwaachie ninyi, lakini pia mna mbunge na mna mbunge pia wa mkoa huyu hapa. Sasa hayo ndiyo ya kushughulika, ndiyo hayo tuliyoyaomba. Mkimbandika kila kitu rais, mtamuua mapema. Mwakibete oye! Lakini ni kweli kama kuna shule ya sekondari, shule ya msingi haipo, navyo haviji, kwa sababu ni lazima pawe na shule ya msingi ambapo watoto watakuwa wanasoma wanaenda sekondari na jirani, kwa sababu shule ya sekondari inachukua kutoka kwenye shule za msingi nyingi katika maeneo hilo. Kwa hiyo niwaachie viongozi wa mkoa mlishughulikie. Lakini nimalizie, ndugu zangu, ninawashukuru sana UWATA, ninawashukuru sana. Nimeiona hospitali hii kweli, mliobuni mawazo haya, Mungu akawabariki sana. Ndugu zangu, ninawatakia kazi njema. Naomba mniruhusu, natakiwa niwe Mbalizi. Kazi ni nyingi, lakini mimi ni mtumishi wenu, nataka kuwahakikishia tutaendelea kushughulika yale yote tunayoyaweza kwa mujibu wa sheria. Mama, ninajua inawezekana ukawa na shida na kukabidhi kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa wilaya yuko wapi? Mkuu wa wilaya, njoo nenda ukamsikilize huyo mama, utalitatua tatizo lake. Chukua simu yake umshughulikie. Mama, umemwona mkuu wa wilaya, alishughulikie hilo tatizo lako. Inawezekana unadhulumiwa, inawezekana unateswa. Basi mkuu wa wilaya ndiyo yupo, anawakilisha serikali, na mimi nina uhakika. Au umeshawahi kumuona ikashindikana? Mama, umeshawahi kumuona mkuu wa wilaya? Hebu mpe maiki mama. Mama, hebu eleza.
Nimedhulumiwa kiwanja changu mwaka 1900 2004 mpaka sasa sikupata haki.
Elfu ngapi? Elfu
2014. Mimi ni mtu mkazi wa mkoa wa Songwe.
Hello.
Nimeona viongozi mpaka leo sipati jibu.
Ulishamuona nani na nani mama?
Nimemwona afisa ardhi, nimemwona mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa nimempelekea barua bado hajaipata.
Uliwapa wasaidizi wake?
Ndiyo.
Haya.
Mkurugenzi nimemwona 1915 akiwepo Elina Mwegomole, lakini sikupata jibu mpaka leo. Yule ameshastaafu.
Basi naona mkuu wa wilaya anamuonea. Waziri wa ardhi, nenda pale ukamsikiliza huyo mama, uchukue na namba yake ya simu ulishughulikie. Haya mama, so usiondoke mama, mshike kabisa huyo hapa Mnyarukoro. Nenda pale ukachukue na namba yake na contact yake, ushughulikie kiwanja chake. Amedhulumiwa huyu mama, ametoka Songwe huko asubuhi, amekuja hapa. Unaitwa nani mama? Rehema?
Seme.
Rehema Seme.
Ndio.
Haya basi, huyu anaitwa Rukuvi. Na akupe na namba yako kabisa mama.
Mheshimiwa Lukuvi, ishughulikie hilo swala la kiwanja ulimalize. Leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 2 mwezi wa 5, huu umeshalimaliza na umemjibu huyu mama. Haya, asante sana mama, si yameisha mama? Huyu huyu ndiye atalimaliza, usiende kwa mtu mwingine. Kama yupo mtu aliyekudhulumu atalitapika yeye mwenyewe hicho kiwanja. Jamani wa Mwakibete, ninawashukuru sana, asanteni sana. Ninawashukuru sana wajumbe waliotoka mikoa mbalimbali mkaja kwenye sherehe hii ambayo ni muhimu sana. Mungu akawabariki sana, asanteni sana, asanteni sana. Ninawashukuru sana na Mungu akawatunze na akawabariki sana. Ninawashukuru sana wana CCM na watu wa vyama vingine vyote. Asanteni, asanteni, asanteni. Ndaga pijo, ndaga pijo.
Kutoka hapa Dodoma.